Kama taratibu zinavyotuambia au zinavyotuelekeza, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika, na tumejaribu kuongea na watu wa pale wa maelezo ya wa pale airport kujua kwamba kuna ndege ngapi zinatoka South Africa kufika, ili tujaribu kuvumilia mpaka pale wao watapoweza kufika. Lakini kwa alfajiri ya leo walituambia saa 3 kutakuwa na ndege nyingine. Kwa nafikiri wote tuliondoka, tumerudi tena hapa saa 3, na saa 3 tumeangalia ndege hiyo, wageni wetu vile vile hawajawasili. Tukarudi tena katika deski la maelezo, tukaambiwa kuna ndege nyingine itafika saa 6 usiku. Hiyo ndo ndege ambayo inatoka South Africa. Sasa sisi hatuna jinsi ya kufanya, tumejaribu kuongea na wenzetu wa CAF. CAF vile vile hakuna information yoyote ambao wale mabwana wameipeleka kwa muda wao kufika. Kwa hivyo hatuna budi, inabidi turudi tukapumzike, then ikifika usiku huo turejee hapa tena tuje kuviziana. Maana ndo style iliyobaki sasa hiyo. Lakini naamini hiyo usiku wataweza kuwasili kwa sababu hawawezi kufika siku ya Jumanne, watakuwa na press, watakuwa na PM ya mechi, bado wanahitaji kufanya recovery. I think kwa Jumanne hawezi kufika, itakuwa ni leo tu.
Kuna mawasiliano yote mmefanya nao? Maana tunafahamu mgeni akija anapokewa na mwenyeji. Kabla utata wote, kuna mawasiliano yote mmefanya nao?
Kwa kawaida mgeni akiwa anakuja anatoa taarifa kwa CAF, na CAF sisi wanatupa taarifa vile vile, tunafuata hiyo taarifa kwa utaratibu ule ambao tunaelekezwa kufanya, lakini hakukuwa na hiyo information mpaka sasa hivi. Kwa na CAF nao wamejaribu kuwasiliana nao na wao wako respond. You never know, this is a semi final eh? Na this is Africa, ndugu zangu, nafikiri mnafahamu hayo mambo.
Kuwapokea ni kuvizia ratiba ya ndege.
Ni kuvizia ratiba ya ndege ili sisi tusiwe katika tatizo, kwa sababu sisi kuwapokea ni wajibu wetu. Hata kama wao wana balozi watapitia balozi, lakini kuna vitu vya lazima sisi ni lazima tuvifanye hapa. Kama wageni wetu wanapokuwa wanaingia. Kwa hiyo sisi tu katika mazingira kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. That's all.
Kama ambavyo mtazamaji umepata kusikia msimamo ama tamko rasmi kabisa la uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana ni nini kilichosababisha Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini kuwa hawajawasili mpaka sasa. Tulikuwepo tangia jana alfajiri ya saa 10 tukaambiwa klabu ya Marumo Gallants itafika, lakini haikufika. Tukapewa taarifa na uongozi wa klabu ya Yanga, sehemu ya uongozi wake ambao walikuja kuwapokea Marumo Gallants, wakatuambia kwamba watawasili leo asubuhi saa 3 asubuhi, lakini mpaka sasa majira haya ya asubuhi saa 3 bado Marumo Gallants hawajafika. Taarifa nyingine anazungumza kwamba timu itafika saa 6 usiku ya leo kuamkia Jumatatu. Hilo ni basi la Happy Nations VIP Business Class. Hawa ndio walikuja usiku wa saa 10 ama alfajiri ya saa 10 kuwapokea Marumo Gallants, lakini nafasi ya kuipata wamekuja asubuhi kuja kuipokea Marumo Gallants. Pia usafiri unaondoka bila mchezaji yoyote wa Marumo Gallants. Tunasubiri kuona usiku wa saa 6 ya leo kama Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini watawasili katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni Terminal 3 ama uwanja mpya wa kisasa wa Mwalimu Nyerere, ambako ndipo waandishi wa habari toka usiku ama toka alfajiri tulikuwa tupo hapa kuwasubiri Marumo Gallants, lakini bahati sio bahati, mpaka wakati tunazungumza na wewe hakuna Marumo Gallants, hakuna wachezaji wala viongozi wa Marumo Gallants, wala hakuna tamko lolote kwenye peji za Marumo Gallants wala kutoka kwa balozi wa Afrika Kusini. Lakini inasemekana pia taarifa ni kwamba unajua hii ni nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, hivyo michezo ya Kiafrika ina mambo mengi sana. Wapo wanaosema ni siri, Gallants wanataka kuja kwa siri, wanataka kuja kwa kificho ili kuepuka yale mambo yetu ya Kiafrika. Lakini ikae ikijulikana saa 6 usiku leo hapa, panapo majaliwa yake waandishi wa habari tutajitoa tena upya kuja kuwasubiri Marumo Gallants ili tuweze kuwapokea. Lakini uzuri pia kiongozi ambaye ameongoza msafara kutoka kwenye klabu ya Yanga kupokea Marumo Gallants amezungumza na sisi, amesema wao binafsi wamewasiliana na CAF kupata taarifa, je, Marumo Gallants wanaingia saa ngapi? Lakini mpaka anaondoka katika viunga vya uwanja wa ndege huo wa kisasa bado hana jibu. Lakini pia wao wanaamini Wana nafasi ya kutimiza wajibu wao kikanuni kuipokea Marumo Gallants hata kama hawatakubali mapokezi yao. Mambo ni mengi sana. Tumeshuhudia basi la Happy Nation, lakini pia tumesikia, tumeona namna ambavyo uongozi wa klabu Yanga ukiwa umesimama kidete kuanzia alfajiri ya saa 10, saa 3 asubuhi na sasa ni kusubiri nini kitakachotokea saa 6 usiku. Nataka nikuibia siri. Marumo Gallants hawana hali nzuri sana kwenye ligi ya South Africa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.